Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, yeye asemaye kwamba yumo nuruni
Naye amchukia ndugu yake
naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa.
yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru,
Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru,
wala ndani yake hamna kikwazo.
wala ndani yake hamna kikwazo.
Bali yeye amchukiaye ndugu yake
Bali yeye amchukia ndugu yake yu katika giza,
yu katika giza, tena anakwenda katika giza,
tena anakwenda katika giza,
wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho.
wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho.
Amen.
Amen. Leo si ajabu walokole wengi makanisani mengi wanachukiana sana. Kuna watu wapendani, hata wanaombeana mauti, wanaombeana mabaya. Roho ya chuki, giza liko ndani yao. Yesu anasema kama mtu atamchukia ndugu yake hayuko nuruni, yuko gizani na ameshapotea njia, hajui aendako. Ameshapotea njia, hajui aendako. Amen, amen. Amen, amen. Ameshapotea njia, hajui aendako. Chuki aina yoyote kati ya mtu wa Mungu na mtu wa Mungu, chuki hiyo haitoki kwa Mungu, inatoka kwa shetani. Ni chuki ya kipepo. Na ukiona mtu ameanza kutunza chuki ndani yake, maana yake ameshaanza kufuga majini ndani yake, mapepo yameshaanza kujaa ndani yake. Ukiona mtu imani yake kwa mtu wa Mungu inaondoka, maana yake ameshaanza kufuga viumbe vya giza. Viumbe vya giza ni mashetani, mizimu, mapepo, roho chafu, tamaa na nini. Hayo yote ni maroho machafu. Yakiingia ndani ya mtu yanazalisha chuki.